Akikuwaza Daniel, your body is none of his business. When God think about Susan, it's not about this face.
Mungu akimwaza Susan, sio kwa ajili ya sura hii, sio mwili huu,
It's not about this body. It's about his spirit.
ni roho yake.
You will only communicate with God not by your face, it's through your spirit.
Utakuwa unawasiliana na Mungu sio kwa sura yako.
Na ndio maana nasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo katika roho.
Mungu sio Mungu kichaa. God is a spirit.
Maanake nini?
And those that worship him in spirit.
There is a only way you can access God through spirit, because God is not a body, God is a spirit.
Njia pekee unaweza kumfikia Mungu ni kupitia roho, kwa sababu Mungu ni roho.
Roho Mtakatifu anasimama kama connector.
Holy Spirit stands as a connector.
So roho yako inaunganishwa na roho wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
So your spirit, it is connected with the Spirit of God through Holy Spirit.
Wale wanaofanya kazi za umeme wanaelewa. There are place you need a connector to connect from this side to another side.
Those people that are electricians, they understand. Kuna sehemu kuunganisha kutoka upande mmoja na mwingine.
Sasa Roho Mtakatifu anasimama hapo katikati, anakuwa kama connector, anaiunganisha roho yako na roho ya Mungu.
Holy Spirit stands in the middle. He becomes like a connector. He connects your spirit with the Spirit of God.
Najaribu kutaka ujue ya kwamba
I want you to know that
when God start to have business with you,
Mungu akianza kuwa na kazi na wewe,
he will make sure that he will start the business with your soul, your spirit.
atahakikisha anaanza kufanya kazi na roho yako.
In fact, there is no way out you can deal with God with the flesh.
Hakuna njia yoyote ambavyo unaweza kufanya kazi na Mungu kwa mwili wa damu na nyama.
You deal with God through your spirit.
Utafanya kazi na Mungu kupitia roho yako,
Because God himself in nature is not a flesh.
kwa sababu Mungu mwenyewe kiuhalisia sio damu na nyama.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
And those that worship him,
Sasa hiyo connection ya ibada ya roho na kweli, nani anasimama katikati?
now the connection of worship, of truth and spirit.
Roho Mtakatifu. Ninyi hamjui kuomba ipasavyo, ninyi hamjui kuabudu ipasavyo.
You don't know how to pray. You don't know how to worship.
Ni Roho Mtakatifu anasimama hapo katikati kama ka connector,
Holy Spirit stands in the middle as a connector.
roho ya mtu na roho ya Mungu.
A spirit of a man and the Spirit of God.
Sasa nisikilize kwa makini.
Now listen to me carefully.
Kuna kitu kizito nataka niseme hapa.
There's something heavy I want to say here.
Kama Roho Mtakatifu anaziunganisha roho zetu na Mungu,
If Holy Spirit connects our spirit to the Spirit of God,
kwa tafsiri ya kwamba Mungu hahusiani na mwanadamu kwa kuangalia mwili tu, na haimaanishi mwili ni kitu kibaya, kwa sababu miili yetu ni hekalu la huyo Roho
the meaning that God does not deal with man looking at the flesh, because our bodies are the temple of that spirit
ambaye anatuunganisha sisi na Mungu.
that connects us with God.
Sasa utakuja kugundua ya kwamba if you are connected 100% with the Spirit of God, if you involve humanity, you have come out from the Spirit.
Now you come to find out that, and this is how I wind up, kama unahusisha ubinadamu umetoka katika roho.
Siku uliyosema ya kwamba hata Mungu ananijua mimi ni mtu, ndio siku umetoka rohoni.
The day that you said, even God knows that I'm a man, is the day that you came out from the spirit.
And remember, it is very easy to come out of the Spirit, but it's not easy to go in again.
Na ukumbuke, ni rahisi sana kutoka kwenye ulimwengu wa roho, lakini sio rahisi kurudi kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo ile statement ya kusema ya kwamba mimi ni mtu na Mungu anajua, is a failing of moving with God.
So lile tamko la kusema,
And it's very simple.
na ni rahisi sana.
Satan always use our humanity
Shetani anatumia ubinadamu wetu
to take us out of God's presence. So unaweza ukawa ulikuwa wa kiroho 100%,
siri. You can be spiritually 100%
alafu kitu kidogo cha kibinadamu kikakudisqualify rohoni.
and then something small that's humanly can disqualify you kwenye ulimwengu wa roho.
Siku unasema hata Mungu anajua mimi ni mtu siwezi kubebana na hiki, ndio siku umeshindwa kutembea na Mungu.
The day that you say even God knows that I'm human is the day that you have failed to walk with God.
Haijalishi nini utakutana nacho.
It doesn't matter what you face.
Forget about your humanity, because God doesn't care your humanity. God care your spirit, because God is a spirit.
Sahau juu ya ubinadamu wako, kwa sababu Mungu hajali ubinadamu wako, anajali roho yako, kwa sababu Mungu ni roho.
Wako watu walikuwa wazuri sana rohoni, wapendwa, wamejaa upako, wamejaa nguvu za Mungu, halafu wakakutana na vitu wakasema hata Mungu anajua mimi ni mtu kwa kweli.
There are people that were very good in the spirit. Beloved, they are full of anointing, they are full of power of God. And then they met things. And they said, even God knows that I'm human.
Since they speak that statement, they have missed their position in the spirit.
Tangu ameongea hilo tamko, wamekosa sehemu zao kwenye ulimwengu wa roho.
How many times have you cried and say, I am even a human being?
Ni mara ngapi umelia na kusema hata mimi ni mwanadamu?
If we start to talk about the journey in the spirit,
Tukianza kuongea juu ya safari rohoni,
we are talking about the spirit, not body.
tunaongelea roho na sio mwili.
If you involve body, you have already failed.
Ukihusisha mwili tayari umeshashindwa.
Na hapa ndipo huwa tunashinda kwamba tunakutana na vitu kabla ya kuvitafakari kimwili, tunavitafakari kwa namna ya rohoni.
And this is where when we encounter things, instead of thinking about them in flesh, we think about them in spirit.
Unapoanza kudili na Mungu kwa namna ya rohoni, lazima ujue ya kwamba don't involve even 1% of your humanity. Ndio waombaji wazuri walipoharibikiwa hapo.
That's where good intercessors were destroyed.
Ndio wachungaji wazuri tulipoharibikiwa hapo.
That's where good pastors were destroyed.
Unaanza kuleta ubinadamu.
You start to bring your humanity.
Mimi sijui kama unajua kwamba hata wachawi wenyewe wanapoanza kufanya kazi zao wanaondoka kwenye utu. Nasema hivi, uko rohoni, hakuna mtoto, hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna nani.
I say this, in the spirit, there is no child, there is no auntie, there is no uncle.
Ukileta utu tu umefeli.
When you bring your humanity, you're failed.
Wanasema tule nyama wikini ya mtoto wako.
They say we eat this meat.
Unasema jamani, namhurumia mwanangu.
This week is for your child, and you say,
Wanakula ya mtoto wako na ya kwako.
I pity my child. They eat you and your child.
Because they have in the spirit, the journey of humanity is already removed.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho safari ya ubinadamu tayari imeshaondolewa.
If you are doing business with God,
Kama unafanya kazi na Mungu,
you need to remember God is a spirit.
unatakiwa ukumbuke Mungu ni roho.
And your spirit is in a business with the spirit.
Na roho yako iko kwenye kazi na roho nyingine.
Through the Spirit of God.
Kupitia roho wa Mungu.